Hamjambo wanafunzi, natumai mko salama salmini, na katika somo letu la leo tunaenda kujifunza alfabeti za Kiswahili. Kabla tuanze, ni vema ujue maana ya alfabeti. Alfabeti ni nini katika Kiswahili? Alfabeti ni herufi za Kiswahili au sauti ambazo hutumika katika kutunga maneno ya Kiswahili. Sasa ni vema uelewe alfabeti, kisha baadaye kutunga maneno ya Kiswahili itakuwa ni rahisi. Na mbali na hiyo, ni vyema uelewe kisawe cha alfabeti. Kisawe cha alfabeti ni abjadi au pia herufi. Kisawe ni neno lenye maana sawa na jingine. Sasa maneno mengine ambayo tunaweza tumia mbali na alfabeti ni abjadi au herufi. Katika lugha ya Kiswahili kuna jumla ya alfabeti 30, mbali na lugha ya Kimombo ambayo ni tofauti na Kiswahili. Katika Kiswahili kuna herufi 30. Na herufi zenyewe ni zipi? Herufi zenyewe ni hizi. Kwanza kuna A, alafu kuna B. Baada ya B kuna Ch, alafu D. Kutokana na D tutachukua D tuongeze H tupate da, da. Alafu kuna E, alafu kuna F, G, alafu kuna G, G, G. Baada ya G kuna H, kuna I, kuna J, K, L, M, N. Alafu na tutaongeza G, G tupate nga. Baada ya nga kuna nya, alafu kuna O, P, R, Sh, alafu kuna ta. Alafu baada ya ta tutachukua ha tuongeze kwa ta tupate tha. Alafu kuna U, Va, Wa, Ya na Za. Sasa herufi hizi hutumika katika kuunda maneno ya Kiswahili. Kuna herufi ambazo hazipo katika lugha ya Kiswahili na herufi zenyewe ni zipi? Kuna C. C, ukipata neno katika Kiswahili linaanza na C, neno hilo si sahihi. Kwa sababu gani? Katika lugha ya Kiswahili C si mojawapo ya herufi au alfabeti katika Kiswahili. Alafu kuna Q. Q vile vile si herufi ambayo hupatikana katika lugha ya Kiswahili. Sasa ukipata neno lolote lile ambalo linaanza na Q, basi neno hilo si sahihi katika Kiswahili. Hamna neno lolote ambalo litaanza na Q katika lugha ya Kiswahili. Alafu kuna X. Hakuna neno lolote katika Kiswahili linaanza na X. Sasa herufi hizi tatu hazipo katika lugha ya Kiswahili. Sasa ningependa kuwapa kazi rahisi mno. Kutokana na herufi ambazo tumejifunza, naomba mniandikie maneno 10 ya Kiswahili mkitumia herufi hizi ambazo tumejifunza. Asanteni sana na nawatakieni siku njema.